Ukianza kunihoji.
Okay, sawa nikianza. ACK St Andrews Kapenguria kule mwisho kabisa. Wanasema hivi, Mominye, mchungaji. Mominye wanasema ya kwamba hakuna Mungu kama wewe.
There is no one like God.
There is no one.
Hakuna kama Yesu.
Hawezi patikana.
Amesema ametembea, ameangalia, amedadisi na ametambua ya kwamba hakuna mwingine kama Yesu Kristo. Na ni kweli kutokana na experience ya mwanadamu na pia kupitia kwa maandiko matakatifu.
Yes. Amen.
Asante.
Inapendeza tena zaidi mchungaji, asubuhi ya leo. Karibu tena zaidi.
Asante sana.
Uko hewani ndani ya ICN Radio mita 99.9.
Nashukuru ndugu yangu na kijana wangu wa imani, ndugu Katasi, ambaye alikuwa Mkristo wangu kule kwa parokia ACK St. Mark's St.
Milima.
Mark's Kesogon Parish na St.
Kesogon.
Mark's Milima Local Church, ambaye nilihudumu mwaka wa 2015 hadi 2016, na ninashukuru umefikia upeo huu. Mungu akubariki, na kumbe ukihudumia watu kwa neema ya Mungu wanainuka.
Nashukuru. Amina. Amen.
Mungu akubariki na abariki kituo hiki.
Amen. Nashukuru tena zaidi mchungaji kwa kuweza kubali wito na kuweza kuja kusema pamoja na sisi.
Asante.
Kwa ile msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, uweze kujitambulisha kwake, aweze kujua kwamba wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Mchungaji Daktari Kimutai Chesosi. Mimi ni padri wa kanisa la Kianglikana. Nilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka wa 1978. Baba yangu mzazi ni mzee aliyetutangulia, mzee William Chesosi Chemosit, na mama yangu ni mama Joan Chesosi Chemayek, na walinilea kwa uzuri sana. Nikasoma shule ya msingi ya Iten Primary School, baadaye nikaenda kwa shule ya Friends School Kamusinga. Sisi tulikuwa tunajiita the Tigers, FSK, Use Common Sense. Baadaye nikaenda nikasoma masomo ya diploma, Advanced Diploma in Theology, Kenya Highlands Bible College siku hiyo, siku hizi ikiitwa Kenya Highlands University. Baadaye nikaenda kwa college moja ya university, college moja kule Uganda ambayo ilikuwa under Potchefstroom University South Africa ama Northwest University, nikasoma Bachelor of Arts Honors in Theology. Baadaye nikaenda African Nazarene University nikasoma Master of Arts in Religious Studies. Baadaye nikamalizia Africa International University niliposoma PhD in Theological Studies. Mimi nimebarikiwa na ndugu na dada, ndugu yangu mkubwa Alex Chesosi ambaye ni mfanyabiashara na hata leo amenipa baraka na kuniwezesha kufika hapa. Baadaye niko na dada yangu ambaye anaitwa Caroline Chepkemoi Chesosi akiwa Masai Mara, yeye anafanya kazi kule. Ndugu yangu Dan Chesosi, alafu kuna dada yangu ambaye alitangulia anaitwa Amy Chesosi. Kuko na hao wale wa jamii yangu. Mke wangu anaitwa Reverend Lydia Chesosi ambaye anahudumu kwa parokia ya St. Barnabas Soimining. Mtoto wangu mkubwa anaitwa Hazel Chesosi, ako hapa MP Shah Medical School. Alafu watoto wangu wadogo ni Amy Chesosi ambaye yuko anaenda grade 9 Kitale School, na Alex Chesosi ambaye anaenda grade 7 Kitale School. Nafikiri nimejielezea kwa uchache. Nilifanywa kuwa mchungaji mwaka wa 2002 na baba askofu mstaafu kwa sasa Stephen Kewasis Nyorsok daktari, na nikahudumu kwa nyadhifa mbalimbali kutokea kuwa mwinjilisti kule Kipsikrok parokia, na baadaye nikahudumu kama shemazi kule Good Shepherd Kibomet. Baadaye nikahudumu kama kasisi na curate in charge Tot Missionary Area, nikakuwa vicar in charge Kiminini, na baadaye nikakuwa Kiminini, nilikuwa vicar in charge. Baadaye 2009 nikawa rural dean, alafu 2012 nikafanywa archdeacon, baadaye nikawa vicar general 2014 wa uaskofu wa Kitale, na nikarudi kuwa diocesan administrative secretary 2015 na 2016 nikahudumu kule Kapenguria St Andrews kama archdeacon, na nikiwa kwa ofisi 2015 2016 nilihudumu kwa parokia ya St Mark's Kesogon, pahali ambapo tulikutana na ndugu Katasi, na alikuwa anafanya kazi nzuri kama kijana mkakamavu, na kwa neema ya Mungu ameniita na kunihoji.
Yes. Kabisa.
Kumbe ni vizuri utendee mema wale ambao unawahudumia, kwa sababu siku moja watakuwa baraka.
Kabisa.
Yeye amefanya mimi kama padri wa mashambani kuja kuhubiri mjini, na baadaye nikahudumu pia Holy Trinity, Holy Family Taito, na baada ya nikaenda St Andrews Kapenguria, na baadaye nikaenda St Paul's Theological College. Sasa niko Emmanuel Nasokol, lakini nimebakia na muda mchache, nitaenda uhamishoni kwa parokia ambaye nitawatangazia hapo baadaye. Nikirudi tena nitawaambia kwa sasa niko wapi, lakini nashukuru Mungu kwa nafasi.
Mchungaji, kwa hizi parokia zote na kwa hii kazi yote ambayo umeweza kufanya, umebalance namna gani haya mambo yote kwa huu muda wote na familia na kazi? Imekuwa namna gani mchungaji? Nashangaa.
Ndugu Katasi, swali hiyo si rahisi, lakini wacha nijibu kwa ufupi. Kitu cha kwanza ni kutumia wakati mwema. Katika kitabu cha Efeso 5:15 Biblia inasema making the most of every time. Kutumia wakati vizuri. Prioritize. Ni vyema kuprioritize kwanza Mungu mbele, familia, alafu huduma. Pia usisahau padri, mimi wa mashambani ni mkulima na pia ni mwandishi, nimeandika articles mingi, na pia mimi nahubiri kwa Facebook na pia kwa TikTok na hata kwa YouTube. Ukienda utafute Ven Dr. Kimutai Chesosi utapata mahubiri yangu. Kufikia sasa niko na mahubiri zaidi ya 2000 na mafunzo. Usisahau nilikuwa mwadhiri wa theolojia na hata nilifunza theology, systematic theology, philosophy, theology of development, Old Testament survey na masomo mengine hata ikiwa Anglicanism. Kwa hivyo ukienda usubscribe kwa Ven Dr. Kimutai Chesosi utapata, lakini ukiweka Mungu mbele, utumie wakati vizuri, kwa neema ya Mungu unaweza. Si rahisi, lakini ni jambo ambaye kwa neema ya Mungu unaweza kubalance. You can balance. Na hata kupata mahubiri haya unajipea nafasi ya kufikiri na hata kutulia na kusoma, so that you can be new and fresh. Be like an eagle. An eagle doesn't eat dead things. You must always have a fresh sermon. Thank you very much.
Mchungaji, napenda.